Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Chukua wakanipeleka zahanati.
Damu zinatoka.
Wakaenda kunifunga. Waliponifunga, watu wanaokuja kuniangalia baba wanasema, nyinyi mmepigana huku mnaumwa. Akasema baba, hapana, hiyo ni ajali tu imetokea. Haya, nikakaa nikakaa, nikaona tena macho hayaoni.
Kile kidonda baada ya ile kuni kukupasua pale, ulikaa kwa muda gani?
Nilienda hospitali mpaka wakanichoma na sindano ya tetenesi.
Ulienda hospitali? Walisema ni nini? Ile kuni iligusa ndani kwenye mboni au ilikuwa huku chini?
Ilikuwa huko chini.
Kwa nini sasa tuliharibika ndani ya mboni? Walisemaje madaktari?
Sielewi sasa. Nilipoenda pale wakasema, haya sasa ni majaribu tu. Mbona humu ndani hamjaharibika kitu? Lakini macho unasema hayaoni.
Halafu swali langu lingine, unajua ikibiki kila cha tofite kono pasi, kwa nini na hili nalo likaanza kusumbua?
Pasi. Sasa sielewi sasa.
Tuendelee. Ukaenda hospitali tena, wakasemaje bwana?
Wakasema haya macho sasa, haya ni majaribu tu. Sisi tunaona hata ugonjwa huu ndani hauoni.
Hamna ugonjwa,
Macho tunaona mazima tu.
ila kuona ukawa huoni.
Sioni hata.
Haya, ndio ngelita, sijui ulifanyaje, maana mwenyewe sasa nimechanganyikiwa. Ukafanyaje hapo?
Utafanya nini baba?
Baba akasemaje?
Akasema sasa tumwachie tu Mungu, tufanye nini?
Kwa hiyo ukarudi upya tena kwenye maisha ya upofu. Haya nisema Mungu alikuwa na Dar es Salaam hivi ulikaga miezi mingapi?
Nilikuwa nimejikomboa tena yakarudi tena.
9 ile CRD nini?
Nilikaa pale kwa Mtabata kwa mdogo wangu.
Miezi 9 mpaka kupona kwako.
Mpaka kupona kwangu.
Kuja huku mpaka kuumia tena ilichukua muda gani katikati? Yaani biashara ulifanya kwa muda gani?
Nilirudi 2000 na ngapi na tano sijui na nne sijui na tano kati ya hapo.
Ukaja ukakaa kama mwaka mzima ndio ukaugua tena.
Sikumbuka.
Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Unajua alipoanza alienda da akatibiwa macho. Yaani mara ya kwanza alipoanza kumuuma, kwa sababu from nowhere siku aliamka 2003 akakuta macho hayako clean. Kwa hiyo alivyoenda kutibiwa da ilitumia miezi 9 na alirudi very clean. Ukuwepo msikilizaji, malaika wako alikuwepo. Amekuja hapa alikaa kama 1 year na alikuwa yuko clean na biashara ikaendelea. Yaani zile kuku, zile kande, zile pombe, kila kitu zilikuwa zinapikwa na akawa amerudi vizuri. Siku ambayo wewe hukuwahi kuijua na yeye hakuijua, alikuwa amekaa, kuni zinakatwa pembeni. Yule mkata kuni wala hakuwa na nia mbaya, ila kilichotokea ilikuwa ni ajali. Kibanzi kimoja cha kuni kiliruka katua chini ya jicho la bi mkubwa. Stress ya maisha ikaanza tena, macho yakaanza tena, ikampelekea tena kupofoka mara ya pili. Sijui unajaribu kunielewa, haupo msikilizaji, malaika wako niko naye viweni. Tunatumia mtandao wa Tigo kurahisisha maisha. Tumefika hapa kwa kuwasiliana na wenyeji hapa kwa kutumia mtandao wa Tigo. Tigo kama Tigo, Rusha kama Rusha. Kwa sasa tunatumia Tigo Rusha. Mjini Tanzania kote sasa hivi tunakunywa Smart Gin, Dry Gin. Ukugala Ludodo, ukuchangamka Lwaele. Ni kinywaji ambacho kina ladha ambayo ukionja lazima urudie tena. Gere Ludodo tulawe. Maisha yakawa yameshabadilika tena mara ya pili. Ulilipokeaje hili Mama Edo?
Namshukuru tu Mungu.
Kuna watu wengine imani zao ndogo, pengine naambi yunene nikielemewa na matatizo hivi aanda hivi takula gula waelewa mganga nache,
Baba alikuwa hapendi
ila wewe ulikuwa unapenda.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshika la baba.
Hakuna hisia zilizokuwa zinatokea labda wimuha vile kuna finu fulani vinaendelea, hamkuwahi kufikiria hivyo?
Utasema nani? Sema Mungu mwenyewe ametenda. Huwezi ukajua kusudi la Mungu ni nini kufua huku.
2004 hiyo. Nipitishe sasa 2005. Nini kinafanyika? Maisha yakoje?
Unahangaika.
Yamebadilikaje? Kwa sababu ukumbuke wewe ndio ulikuwa unaitunza familia pamoja na baba analima.
Unahangaika tu, roho inauma, tutafanya nini?
Watoto shule wanaenda kwa tabu.
Wanaenda hata
Baba anaendeleaje kipindi hicho?
shambani kutafuta hii mboga. Hivyo hivyo kutafuta mboga.
Hivyo hivyo siku zinaenda.
Siku zinaenda.
Wewe ukawa sasa umeshakuwa rasmi ni mtu wa nyumbani tu.
Ni wakukaa tu kama hivi.
Kama ukuu madeu huyu mawibi takuia kwa mfano. Kusibitali labda kusaala.
Sala kama zo kusali siku hizi.
Hiyo zamani yani kipindi ambacho sasa kama unatoka labda uibi takuia.
Aha.
Kusaala labda kusibitali.
Sala kundi bata liwokwera.
Basi.
Mpaka sala hizi napenzo kanisani wakundi bata liwokwera.
2004, 2005, 2006 maisha yalikuwa vile vile. Haijakubadilika.
Shida, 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 shida. Ni shida tu.
Hakuna unafuu. 2007, 2008 nataka tunifikishe mpaka ambapo baba alifariki. Nini kilitokea?
Hivyo hivyo. Baba aliugua naye hivyo akugua tu. Mara nasema miguu inauma, mara kifua, ukasema labda kufanya kazi sana.
Sijui shamba kumigunda sana, sijui kazi.
Akaendelea hivyo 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 hivyo. Mpaka mauti akamkuta hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa malazi tu ya kawaida.
Maradhi ya kawaida, ugonjwa wa siku hizi walipima wakasema hana.
2013 hiyo.
Alikuwa hana, walimpima ugonjwa wote akasema labda hicho ni kifua tu.
Kila kitu.
Mara wanasema sukari.
Yaani walikuwa wanaotea otea tu hawaelewi waende wapi. 2013 tulimzika baba wapi?
Kuna sehemu moja huko juu juu huko. Lakini ni humo humo sehemu yao ya kuzika ipo ya familia hii walipomzika baba yake, mama yake, ndugu zake.
Haya familia hapa hapa Viwengi. Nipitishe kwenye maisha, mume ameshafariki, ndio baba tulikuwa tunasaidiana. Wewe ni kipofu huoni tena. Maisha yalianzaje 2014?
Sawa. Si ndio ugumu huo, nilikuwa nalia usiku kucha. Nasikitika, nasema nyinyi Mungu kwa kweli amenionea. Na mlaumu Mungu huwa amenionea. Kwa nini mimi ameninyang'anya tena huyo aliyekuwa ananisaidia? Nikawa sasa nimekaa hivyo. Nazoea zoea watoto wenyewe hawana kazi, wameolewa lakini hawakusoma. Ukiolewa unakuwa mtumwa tu pale.
Hivi watoto wetu ni wa kike wote?
Wa kiume wawili, mmoja huyu amemaliza form 4.
Hapa.
Huyu yuko hapa naye ishi naye na huyu mjukuu wangu.
Anaitwa nani wa kiume?
Gideon.
Gideon ndio yuko hapa. Amemaliza form 4.
Ndio.
Amefeli. Wengine watatu wameolewa.
Na huyu
Baa au wameenda mbali.
wameenda mbali, mwingine yuko Moshi, mwingine yuko hapo Iringa mjini, mama yake na huyu mtoto.
Moshi mwingine. Huyo Iringa mjini anaitwa nani?
Anaitwa
Zaituni. Akutusaidia Zaituni?
Omwana akwenda hiyo dududu namwe mugaya kazi noke ugomirwe umono wita aitunza bamu mwana isi wakwe wakefu.
Hivi. Kumbe agume sehemu nyingine. Na yeye mkimama ila wa nyumbani hana kazi yoyote.
Hana kazi yoyote, si nani alicheza mchezo.
Yuko ndio kucheza mchezo.
Alicheza mchezo, alichezea maisha basi
Kwa kifupi maisha baada ya mume wako kufariki yalikuwa magumu sana.
sana, mpaka leo sijisikii sana.
Nakuelewa.
Yaani sijisikii, maana yeye ndio ilikuwa kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi na bwaya bwaya tu, ukipata umekuja, ukikosa haya. Maana watu tunapoishi huwezi ukakumbuka mwenzio anaishi.
Mtu anajiangalia mwenyewe.
Anajiangalia. Ninao shemeji zangu lakini wala sioni. Waseme tukaangalia hata yule ambaye haoni.
Nitaka kuuliza hivi toka alipokufa mume wako, familia ya upande wao walichukua jukumu gani?
Wala.
Na che? Poova lakini
Wali.
waliba
Walimumu mwao makai.
na kutusaidia ukutunzi fyali ifi hakuna.
Nye, kwi.
Tatizo nini kwa ntuitache?
Labda wawene tunawakosa.
Tumekosea wapi?
Sulukagula kwe wanazi.
Au ndio ongeleta labda baada ya kifo cha mzee kuna maneno yalitokea? Hamna. Yaani siamini kwamba eti umu yetu aheli alafu wenyewe wamekata mguu kweli?
Na alafu mtu mwenyewe haoni.
Alafu wamemwacha mtu haoni kweli?
Namshukuru tu Mungu, nasema Mungu anaweza. Mungu anaweza.
Kwa sasa mama Edo unaishije? Yaani kuna nguo
Nipo tu kama hivi unavyoniona, ulivyokuta nahangaika hivi.
ili maisha yaende. Sawa, watoto wameolewa wako Moshi, na kama tumeshasema watoto wakishaolewa ukukumbuka kutigila kuna mama inakuwa mara chache.
Kwa hiyo inatakiwa mama. Wewe kama wewe ili maisha yaende ipa waigi tandauli.
Nene yaani pendili ipa ndina dada yangu alikuwa kutalitali, ila huyo naye wakati mwingine ananiletea chakula. Alafu tena na huyu wa mbali huyu akipata na yeye akipata naye akaona kadogo ananitumia kidogo, naendelea na maisha.
Wewe wa Moshi. Basi. Wakisema wakatuke kimya tufwe na nzala.
Mpaka ulongo tenyela noendifwano mfika lili hano.
Mwiukage. Wa kiume ndio umesema amemaliza form 4.
Na mmoja mwingine ndo la saba
Amemaliza form 4. Na aliyemaliza form 4 naye kazi bado.
hajapata alibaya.
Alibaa. Kwa hiyo hapa nyumbani unakaa na mjukuu na huyu wa kiume.
Baba
Sijui alikuya wa kiume. Ameenda kwa barabara.
sijui sasa likuwie kumia likwenda
Huyu binti ni mwana anaingia humu ndani. Yeye nani?
huyo umemwona hapa bewi mama Karen.
Yule pale.
Huyo ndo mama Karen ndo mka mwanangu.
Yeye nani? Ndio mkamwana.
Anaishi kule mbele.
Makale ni njoo kidogo mwanangu.
Hawa ndio mboga kidogo akipata nao wananisaidia wanaleta hivyo hivyo.
Watoto watano. Yes, najaribu kidogo tumjue bi mkubwa pamoja na maisha ambayo anaishi. Unajua stress aliyoipata ni kwamba unajua alipofoa kabla mumewe hajafariki, lakini imagine mumewe akaja akafariki. Sasa mume kafariki, kamwachia watoto watano na mjukuu mmoja, halafu na yeye haoni. Sijui unajaribu kunielewa. Yaani mume ambaye ndio ilikuwa nguzo, anategemewa kweli kweli, akafariki dunia, alafu akabaki yeye mlemavu. Ndio maana nakwambiaga Mungu ana maajabu yake, na Mungu huwa haachi kukupa mitihani aone unajifunza vipi. Imagine uoni, alafu mtu anayekusaidia, mtu anayekulea, mtu ambaye ndio nguzo anafariki dunia. Hujachanganyikiwa wewe? Lazima upanic kabisa. Lakini bi mkubwa alisimama imara, yupo kama alivyo na hafichi, anakuambia ukweli. Baada ya mume wake kufariki, wakina shemeji wakimbie mbebali, hakuna hata mmoja anayetusaidia gatenge mehela gariba, sio kwamba galikuta sana. Yaani mume wake amekufa kamwacha mkewe mlemavu wa macho, mashemeji mtu gamegunda mahela, yaani yapo tu hayana msaada wowote. Huyu ni mkamwana wake, nataka nipige naye story kidogo, anisimulie jinsi ambavyo anaishi na bi mkubwa. Mambo mama?
Salama, habari ya kazi?
Safi, mimi naitwa Edo. Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Janet.
Janet.
Ndio.
Huyu mama unamhitaji?
Mama.
Mama mkwe.
Ndio.
Wewe umeolewa na mtoto wake au nani mtoto wake alikuoa?
Ndio.
By the way, amekuoa au mmezaa naye?
Anaitwa amenioa naishi naye.
Aha. Anaitwa nani mtoto wa mama?
Anaitwa Laji.
Ladi.
Laji.
Laji. Raji ni wangapi kuzaliwa kwa mama?
Ni watatu.
Watatu. Na mtoto naye?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Raji huwa anasema nini kuhusu mama yake? Chochote wewe ni mkeo, huwa anakusimulia. Huwa anasema nini kuhusu mama yake Raji? Ameenda kazini?
Yupo yule pale.
Ah ah. Raji kwa maana ya mumeo.
Ndio.
Alibaa. Ah, bana samani mzibe teludodo hela sijaidhibiti sana. Msianze makofi hapa. Mkausema amekuja hapa ikuiba hata vakimama. Ah, Raji tuongea kidogo bwana, nimemshikilia kidogo mke wako. Unakuaga jirani na mama mkwe siku zote?
Ndio.
Mama mkwe ni mtu wa aina gani? Mimi namuona kama anapata tabu sana. Niambie maisha ambayo anaishi.
Kwa kuhangaika hivyo hivyo. Ndio.
Huu ni mwaka wangapi uko jirani na mama?
Wanane.
Wanane.
Ndio.
Mama ni mtu wa aina gani? Mkorofi, mama mjeuri, mama anagubu. Unajua watu wengine wanasema mtu akiwa mlemavu anakuwa wakorofi au ndio mama mkorofi?
Hapana.
Ah, mseme tu siogope.
Hamna kweli.
Mama ana mapenzi sana.
Ana penzi mema sana. Ndio.
Wewe huwa unashinda hapa au unashinda kwako?
Na muda mwingi wanashinda hapa.
Unashinda hapa kwa ajili ya kumsupport eh?
Ndio.
Okay. Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Karen.
Anaitwa Karen. Wangapi kuzaliwa?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Mwingine lini tunapata? Pebado.
Ninaye Clara mwingine.
Ndiye nalio baba Karen. Wigi na mno be. Baba Karen njoo tuongee bana. Pole kidogo mwanangu, mchukue baba Karen kidogo. Ah, huyu hapa anayekuja mbele ni mtoto wa mama. Hii ndio kazi yako ya kujenga. Ndio kazi yako ya kujenga. Mambo vipi? Mimi naitwa Tiger Mnyama Balozi. Naitwa nani? Raji. Njoo tuongee kidogo na mama hapa kidogo. Ongezaga sauti kidogo Raji. Nataka tupige tu story mbili tatu hapa. Tenge mali ipo. Nataka tupige story mbili tatu tu, unisimulie tu kuhusu bibi mkubwa kidogo. Raji, wewe ni mtoto wangapi? Sauti kidogo Raji.
Mtoto wa pili.
Wa pili.
Wa kwanza anaitwa nani?
Sawa.
Sara. Yuko wapi?
Yuko Moshi.
Yuko Moshi. Wewe wa pili, si ndio? Wa tatu nani?
Zaituni.
Zaituni. Yuko wapi?
Yuko mjini hapo.
Mjini. Wa nne Gideon yuko wapi?
Bibi
Ongeza sauti Raji bwana.
ametoka kidogo.
Yuko hapa hapa.
Ndio.
Wa tano na wa mwisho Lina.
Lina.
Yuko hapa hapa town?
Hayuko Moshi.
Moshi. Naye kaolewa. Kwani
Hapana. Hajaolewa.
yeye kaenda kwa dada. Ameenda kuishi kwa dada. Raji, mama nimeongea naye vitu vingi.
Na.
Kanieleza mwanzo wa matatizo yake, kanieleza shida ilikuwa nini. Kwa nini upande wa baba hawamsaidii mama?
Naona ni ubinafsi tu kwa sababu kila mtu na maisha yake.
Kweli wewe unakutana nao kina baba mdogo fresh,
Ndio. Tunakutana nao tunasalimiana.
hawaulizi chochote kuhusu mama au muitache kweli?
Wala.
Siwaikusa na kusa kabisa yendambi kulutila,
Labda kulutila muungasi.
lakini kutikila bwana Raji 2000 hii ya mama hamna. Raji
Mpaka tugude hela iwe
uolele bwana, lazima kwa kuna kinu bwana Raji kweli.
ndawe kugakinu hamu.
Nambi basi kiuse basi kutikila jamaa, labda kuna sehemu tulikosea tuwaombe lazi. Yaani mimi ninachoshangaa kwa sababu mama huyu haoni na wanajua kabisa huyu alikuwa ni mke wa ndugu yao, ameacha watoto.
Labda.
Basi nyinyi mwe makomi sawa, tuwaache. Huyu yesi ila kwina kiki.
Hilo kweli ni tatizo, lakini sijui wao wanafikiria nini.
Kina baba mdogo wako wangapi?
Yupo baba mdogo na baba mkubwa.
Wote wako hapa.
Wako huku Mazombe.
Alo ni ndisa kana kuvaliga ya Mungu tena. Kweli. Bakari, niambie maisha ya mama yakoje?
Naam.
Nini changamoto yake kubwa ukimuona mama iguda sana kiki? Mimi nimemuona, nimefika hapa nimekuta anafagia yeye na yani hivyo. Wewe ukimwangalia mama unamuoneaga huruma kwenye nini?
Kwenye mimi namuonea huruma kwa sababu yani anavyojishughulisha tu hivyo hivyo, anapikia mjukuu wake na mdogo wangu ambaye anaishi naye hapa.
Yuko huyo wa mwisho yuko hapa.
Huyo wa pili kutoka mwisho.
Wapi? Wa pili kutoka mwisho. Naye anakaa hapa. Kwa hiyo inabidi mama ndio amhudumie. Wewe unakaa mbali kutoka hapa?
Hapana, sio mbali sana.
Sio mbali. Kwa hiyo huo unakuwa jirani kidogo kumwangalia angalia, si ndio? Na mama Karen naye yuko jirani. Wewe unafanya kazi gani mwanangu Raji?
Ni hapa hapa tu kujenga jenga manyumba madogo.
Ile nyumba pale ni umekula dili au unajenga ya kwako?
Ya kwangu.
Ya kwako. Yaani jamani nataka nije kaa karibu hapa pana mama.
Ndio.
Linadeka hili. Raji, una watoto wawili?
Naam. Ndio.
Usilete wakakaa na bibi hapo, usimuongezee mzigo bibi.
Hapana, hapana.
Naitaga nichotee maji.
Kumbe wewe ndio unapenda wakuchotee maji. Raji, mama yako nimependa, mlemavu wa macho lakini amekaa home, haendi mjini kuombaomba.
Ndio.
Umeshaendaga town unaona mama wanaombaomba pale?
Ndio.
Umeshawahi kuona?
Ni mara nyingi.
Mama yetu aombi, unamwambia nini na unawaambia nini wale wanaoombaomba mjini Raji? Wanasikiliza hii boni saizi.
Yaani ni washauri tu, kama kuna mtu anakuwa anamsaidia, sio vizuri kwenda tu kuombaomba mjini.
Okay.
Yaani kama ni mtu ana msaada anaweza akafika hata hapa nyumbani akamkuta labda yuko hivi.
Sio masuala ya kwenda kukaa mjini unaombaomba haileti heshima nzuri. Raji, Edo kaja, una chochote cha kusema? Mimi nataka niondoke zangu. Nimefurahi kuongea na mama yako. Nimependa sana jinsi ambavyo mama yako moyo wake umelizika na hali alivyo. Anasema yeye kama cha Mungu. Wewe hujawahi kumshauri mama muende kwa mganga? Mwanzo unaona kama amerogwa hivi. Wewe unaonaje? Na mimi unaona kama mahavi dei.
Hapana, mimi sijawahi kumshauri ila
Yeye anasema mama yake alimkatalia kabisa na babake hizo shughuli. Wewe hujawahi kumshauri?
hapana.
Kwenye familia yenu hamna sehemu mlikaa kikao kutigila sasa jamani yetu lemi leke tukalagule.
Hapana.
Kweli? Mmelizika, mmemwachia Mungu.
Kama hivi.
Kweli eh? Raji, mimi nakushukuru sana bwana. Endelea kujenga bwana.
Nashukuru.
Karibu mjini, utakuja lini kubonga?
Siku yoyote tu.
Mdogo wako ana kazi sehemu gani mjini Zaituni?
Sina kazi.
Hana kazi, ana mume wake ana kaduka tu kadogo dogo
Mitaga.
hapa Frelimo.
Frelimo. Okay. Ambaye Zaituni mtoto wake ndio yuko hapa, si ndio? Kwenye kuombewa na naamini sana. Unajua ifyali fingi fikolofi. Fyaikusa afu sifiipiluka. Niombe nirudi, sawa eh?
Niombee Mungu miruke kaangi. Tupa neno la Mungu hapo, atusaidie mimi na wewe.
Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuheshimu na kutukuza kwa haya yote yaliyofanyika hapa. Ni wewe tu ulitusimamia. Ninakushukuru kwa kumleta mtoto wangu Edo hapa nyumbani. Baba, endelea kumpa nguvu, kumpa ujasiri. Baba, mtangulia na kuenda, aendelee kutangaza neno hili la kutembelea wadhaifu. Baba, niseme nini mbele zako? Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina.
Amen. Rupe fuela. Sema Edo huna ubaya.
Baba Edo una ubaya.
Sema Edo huna ubaya. Eliza na wewe huna ubaya.
Amina mwanangu. Aegeko hata silifika.
Nataka nione jinsi bi mkubwa ambavyo huwa anafika jikoni. Of course ni mlemavu lakini hashikiliwi mkono, anatembea mpaka anafika sehemu ambayo huwa anakwenda. Ngoja tupeleke jikoni. Ngoja tuone jinsi ambavyo huwa anapita. Ngoja tuone huwa anatambaa vipi. Ngoja tuone huwa anaendaje. Huku ndio jikoni kwake. Smart Gin, dry gin inanisindikiza pamoja na bibi jikoni. That's how we go, that's how we do. Muone hili ndio jiko lake bibi. Nini ile moto kuweka nini?
Kufumbika.
Kufumbika. Umoto sufumbiki be.
Ae, singendilatereka ndapa.
Sikia utateleka. Kwa hiyo hapa ndio jikoni kwako. Hapa ndio ambapo huwa unapika.
Nditereka ipo.
Uiteleka ipo umoto, lakini lazima wakuwashie. Unawasha mwenyewe?
Kibiriti ni masoligo.
Ikibiriti hiki.
Ndaibika pawili.
Kweli.
Ina masoli kiko.
Kwani saizi muda wa kupika bado? Mimi nataka nione unapopika. Nataka nione unapowasha moto.
Sindilatereka ndabe.
Pe bado. Nengu ni tuigo na nzala yake ya Mungu.
Nditereka pamberi pano.
Pambele.
Ndipo ituli moto nditereka kusoli
Endelea kutafuta kuna tusoli. Hapa ndio anawekaga majani yake, anajua kabisa kwamba haya majani sasa akichukua linafuata zoezi la kuwasha moto. Umeona jinsi ambavyo anajua alipoweka majani yake. Angalia jinsi ambavyo analitafuta jiko lake sasa. Zoezi la kuweka moto kufumbika lina kiki sana mjini. Zoezi lina kiki sana vijijini, zoezi la kufumbika. Anakagua sasa, imagine aone, lakini anaangalia kwamba hakuna moto, lakini kuwe clean, anatoa majivu. Yaani anaanzisha shughuli upya.
edi.
Nguwe ni mama. Kibiriti hiki hapa bwana.
Ndibika edi moto.
Hapo unaweka tukuni kidogo.
Kusangala inobika lisolingani gwako.
Aha, kwa hiyo nika lisoli naanza galududu. Kwa sababu vikile lisoli ngani? Lipya libi tatu.
Lipitaga tifu.
Tupate experience kidogo ya kupata moto. Hapa hatujakuta moto wamefumbika. Hapa moto unachomwa upya upya. Yaani inawekwa kuni, vinawekwa vimasoli ludodo, alafu kinatafutwa kibiliti, alafu unawashwa. Imagine, haupo msikilizaji, malaika wako niko naye. Huyu ni bi mkubwa ambaye haoni, alipofua macho mwaka 2003 mpaka leo tunapozungumza ni miaka kama 10 na kitu hivi haoni. Angalia moto unavyowasha kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Haoni huyu mtu, imagine anaweza akaungua yeye kama yeye, lakini anajua jinsi ya kucheza napo. Amewasha moto, kibiriti na kirudisha pale pale ili kukumbuka sehemu ambayo aliiweka.
Moto.
Kusudi pambele usisahau. Hapa moto ndio unakuwa umewaka. Ukishawasha moto hivi kinafuata nini?
Ndipita kutegula sufuria ukongo penda isile nditereka.
Kugata. Kugata, unajua sufuria peuvisi? Twende.
Ndibika sehemu
Nataka nione tu ambapo unafika kwenye sufuria yetu bite. Mwalimu. Mwalimu. Smart Gin Dry Gin, kinywaji kipya Iringa Town, kusini mwa Tanzania, kinauzwa buku mbili tu. Tunakwenda ndani sasa, nataka nione jinsi ambapo anajua sehemu ambayo amehifadhi, kahifadhi sufuria zake, anazijuaje, anawekaje, anapishana nayo vipi. Karibu ndani muone bi mkubwa. Huko ndo ndani kwake. Tunakwenda kutafuta ambapo huwa anaweka sufuria na yuko mwenyewe. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma.
chafu hela.
Usijali. Umeona huko ndani kulivyo, lakini ananyosha, analenga straight pale pale kwenye sufuria, anatafuta sufuria yake, na of course vyombo ni vichafu. Kwa hiyo zoezi la kwanza litakaloanza, anaanza kuosha kwanza.
Nitaosha, nitaka nioshe.
Zoezi la kwanza ni kuosha. Sasa baada ya kuosha, kitakachofuata tunarudi jikoni, lakini anajua kwamba vyombo vichafu huwa vinakaa sehemu fulani vinavyohifadhiwa. Kwa hiyo ameichukua sufuria kama ilivyo pale pale, alafu anaiosha pale pale. Tunarudi jikoni. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Bi mkubwa haoni, lakini anachofanya wewe unayeona unaweza ukafanya pia, au anaweza yeye akafanya zaidi na zaidi.
Asante. Sufuria imeshaoshwa, amejaza maji kwa uzuri, anarudi tena jikoni. Ladies and gentlemen, Mungu aliumba dunia na maajabu yake, basi kafunze nguruvi kisonzo. Haki ya Mungu. Anapapasa tena mlangoni, anarudi jikoni tena kwa uzuri kabisa, taratibu, kuonesha kwamba zoezi limefanikiwa na tunakwenda kumaliza project. Ukumbuke tuliwasha moto kule jikoni, eh? Tuliwasha moto, sasa tunarudi tena. Na sina imani kama moto ule bado upo, haki ya Mungu. Ina moto kweli?
Kwa haka
Gwaka. Ah, mwalimu ulikumbe.
tuna mazoezi.
Mwalimu uli.
Sile tutenge.
Asante.
Unayepo tukikala tegula usetu kologela tuchufilile.
Kumbe lupe ifuela.
Iguda hela mtu abantu.
Ah, sasa nenda.
Eno abantu baitira wilaba ideta wilaba ninge ndile inyenyi.
Hivi kuna watu wameshawahi kusema kabisa wimudesi?
Wanasema be.
Kweli? Wanasema unaona.
Nasema najifanya tu.
Ili iweje sasa?
Sasa sielewi.
Kwa sababu hata ungekuwa unasema unajifanya labda unapewa msaada, hakuna hata msaada
Hawanipi hata kitu eti.
Ila kuna mtu alishawahi kusema bwana muongo huyo.
Najifanya tu.
Upate nini sasa?
Nikasema Mungu achague na wewe utapata la kwako.
Kwa sababu unaweza ukanicheka mimi leo lakini ikafika siku nyingine tena yakakukuta. Ukiamka asubuhi unafanyaga usafi mwenyewe? Kwa uwanja wote.
Uwanja huo hapana, siwezi kwa sababu vumbi naona inauma machoni.
Inaingia kwenye macho.
Ila kuchukua kama mwanangu yeye hajafika kunisaidia na yeye anafanyaga biashara biashara hivyo hivyo.
Kuzunguka.
Kudeki huko na deki.
Unazunguka.
Na deki huko sebuleni.
Aha, ndani. Hii nyumba ni yaani nataka nijue jinsi ambavyo umeizoea. Unaweza ukazunguka mpaka wapi hii nyumba? Waipi lima?
Hata huko nyuma naweza nikazunguka, hata huku naenda.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.